Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Nimefuatilia kwa ukaribu kabisa interview ya kwake Rostam Aziz. Kuna kitu amekizungumza kikubwa kweli kweli kuhusiana na reforms inabidi ifanyike. Reforms gani hiyo Rostam Aziz ameweza kuifafanua? Utafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media na bila kupoteza muda. Katika interview ambayo Rostam Aziz amefanyiwa na Azam TV amezungumza maneno haya, mimi nayanukuu kama yalivyo. Nanukuu sasa: lazima tuwe na reforms katika sekta ya fedha. Kwa mfano leo Tanzania hapa benki zilivyo ni kwamba hawawezi kutoa mkopo wa zaidi ya kiasi fulani kwa kampuni fulani kwa sababu mitaji ya benki ile bado ni midogo. Tumeamua kuwa na benki nyingi sana zenye mitaji midogo midogo badala ya kuimarisha benki chache ambazo zinaweza kutoa mikopo mikubwa kwa ajili ya uwekezaji mkubwa. Reforms zinatakiwa kufanyika. Moja ya reforms ni hiyo. Leo mimi nikitaka kuanzisha biashara dola milioni 100, sina uwezo wa kupata mkopo huo hapa Tanzania. Lazima nitoke nje ya Tanzania kupata huo mkopo. Sasa hiyo inamnyima fursa Mtanzania kuingia katika biashara kubwa. Watanzania wana uwezo wa kufanya biashara, lakini wanahitaji kusaidiwa kwa ku reforms sekta ya fedha, lakini pia kupata kipaumbele bila uoga wowote, lakini kuwapendelea Watanzania katika baadhi ya shughuli ambazo wanaweza kuzifanya. Mwisho wa kunukuu. Mtazamaji wa Bongo Super Media, umeshagundua kwamba hapa Rostam Aziz ni kama kawapigia chapuo Watanzania wengi kutokana na kile ambacho yeye amekizungumza kwamba benki zetu nyingi hazina uwezo wa kutoa mtaji wa dola milioni 100, na pia Watanzania watu hawaamini sana. Inabidi Watanzania wapewe kipaumbele kikubwa katika sekta mbalimbali ili wafanye makubwa, kwa sababu hata nchi za nje watu wanaaminiwa kwanza wazawa, ndio wanafuata watu wa nje. Mtazamaji, hiko ndicho ambacho amekitaka na kukizungumza Bwana Rostam Aziz. Anahitaji reforms katika sekta ya fedha.